Habari wafuasi wangu, najua mtu mnashangaa how do somebody determine the value of your land. Sasa ili ujue shamba yako bei yenye utaiuza, kuna vitu zenye unafaa kuangalia. So vitu moja ni kama the size, the location and the zoning regulations, alafu pia the market conditions. Sasa kwa ground wanga iko hivi, si lazima utegee that mpaka ile siku umekosa 5000 ndio unauza ile shamba yako kubwa. So unakuta because of uko maybe desperate, utauzia mtu shamba yako, alafu within 2 months ile shamba yako hata hakuna kitu atafanya, ataifence tu peke yake, alafu aiuze times 2 ile bei ulimuuzia. So it's best watu wa land banking ambao umehold shamba yako, una manage resources zako ili usiende up umebeba all the eggs in one basket. Ni vizuri sana kujua value ya shamba yako. Sasa value ya shamba yako, how do you know? So do you know? So ili kudetermine value ya shamba yako kuna kitu inaitangwa market approach. Market approach inamaanisha nini? Market approach ni kwanza ujue maneighbour ama wenye wako na similar portions za land wanauza bei ipi. You get it? So ukijua wanauza bei ipi, wewe juu unahitaji tu 5000 ama 100,000, maybe mzazi amegonjeka ama umegonjeka, si lazima sasa ile shamba yako uexploitiwe ukute that umekubali tu any offer, unakubali pesa zozote, then na hii shamba umeihold for the last 20 years. So ukisha hiyo inaitwa market approach. Another thing then that ina determine price ya shamba ni proximity to amenities. So proximity to amenities ni ndio maana unaonanga advert kwa radio wakisema plot maguta mafuta plot ziko plot maguta maguta ambazo ni plot zenye zimekaribia, anakuonyesha kwenye barabara iko, anakuonyesha kwenye tanki ya maji iko, na anakuonyesha kwenye stima iko. So ujue vyenye tu shamba yako imekaribia, proximity to amenities, ndio bei inaenda juu. So another thing then that una determine shamba yako ni the zoning regulations. Kuna mahali maybe kuna controlled estate, kuna maybe agricultural use ama ile controlled estate. So shamba ambayo iko controlled estate, unajua hapo tu ukijenga kanyumba kako mtu aishi vizuri, hutakuta ati neighbor amejenga nyumba inaenda fifth floor, kwa sababu hapo kuna zoning regulations. So hizi vitu kama hizo ndizo unatumia hata ukimarket shamba yako ili iende bei juu. So another thing ni adjustment of the difference. So adjustment inamaanisha kuna plot moja iko lane ya kwanza ya Thika Road na ingine iko lane ya pili. So si unaona you adjust for the adjustment for difference. So ile plot yenye iko lane ya kwanza Thika Road haiwezi kuwa bei the same na yenye iko lane ya pili. So unaambia mtu mwenye ananunua, "Hey, angalia plot yangu iko lane ya kwanza, so hii lazima ufike bei." Another thing ya kudetermine value ya shamba yako, lazima ujue hiyo shamba itatumika kwa nini. So kuna shamba ambayo ukiangalia, mtu akiangalia hivi anajua hii ni ya kujenga residential home. So wakati unauza, those are the conditions unafaa kudetermine. Kuna shamba ingine iko lane ya kwanza Mombasa Road, hiyo ni industrial, hiyo ni plot ya industrial. Hawa jamaa mwenye atanunua anakuja kuset godown, so huwezi muuzia the same price na plot tu yenye tu iko tu Mombasa huko huko karibu na Fisi Lane, the 10th Avenue. So una determine, unajua hii plot yangu mwenye atanunua, what are the potential ways ya kumake income. Kuna plot ambayo maybe iko huko Narok, ile plot iko ni 10 acres na ile 10 acres iko productive mbaya mbovu, kuna mvua January to December. So you must ili ujue value ya shamba yako lazima ujue plot yako inatumika aje. Alafu kuna vitu zingine zenye huwa zina depreciate ama zina downgrade plot yako. So ukiona maybe plot yako iko karibu na swamp ama imejaa maji, obvious huwezi usijikakamue ama ujipige kifua useme ati Njogu alikuambia ati approximate to the area. Unahitaji kujua iko shamba yangu iko iguanga imejaa maji sana, so that is something. Alafu unaweza jua kuna place yenye kuna poor drainage ama kuna soil erosion. So kama shamba yako huwa iko na soil erosion, especially place kama Murang'a ama Meru kwenye kuna landslide, lazima ujue ile bei yake inaenda chini, inaenda chini. Hata tena plot kama ni ya kujenga, lazima ujue the type of soil, ujue kama plot ya kujenga kama mawe ile rock soil kama iko juu.
Watu in case atatumia pesa kidogo kwa sababu hatahitaji kuenforce foundation. Kuna plot yenye unakuta tu iko kwa mawe, ukijenga, ukichimbua tu distance ya hii mic yenye nilipewa na Decibels Audios wenye wako situated pale Luthuli Avenue, Kamai Road, ambao walinipea mic ukichimba tu distance inatoshana hivi unapata mawe. So hiyo plot haiwezi kuwa the same price hata kama zinatoshana na ziko mahali the same na plot yenye unahitaji kujenga 10, kuchimbua 10 feet yenye iko na ile clay soil. Ujue ile clay soil, kama mtu anajenga nyumba, lazima yote kwanza atoe, lazima kwanza yote yote itolewe clay soil, kwa sababu clay soil ikifinywa kama mkate inaanzanga, unaona vile mkate ikiwa na Blue Band, ukiweka mkate Blue Band na jam alafu ufinye venye Blue Band inachomokanga, hivyo hivyo ndivyo clay soil inakuanga. So another thing yenye unafaa kujua ukiuza shamba yako, unafaa kujua the location and accessibility. How accessible is it to the road? How accessible is it to proximity ya schools? Hospitali iko wapi? Umbali ipi? So those are the something something. Pia transport hub. Transport hub iko umbali wake iko wapi? Pia tumesema zoning and regulations, especially kama ni residential, kuna place yenye shamba iko na regulation ya agricultural ama residential, especially hii uendanga watu wenye hutaki kujenga, umenunua plot yako ujenge, alafu tu wakati tu umejenga unakuta unashtukia tu mtu neighbor amekuja akaset five floor. So watoi wakiwa bedsitter huko juu wanakuona chenye unafanya kwa nyumba yako. So another thing ni the market trends. Unahitaji kuanalyze ujue the local and the broad industries, na hizi wale ambao watu professions wenye wananunua, jua shamba ya, yeah, jua value ya shamba ni valuers ama watu wa appraisal, na wote wako registered na Institute Survey of Kenya. So ujue lazima nini. Pia sometimes kama shamba yako iko bei iko juu sana, unahitaji their reports kwa sababu ili wale investors, especially let's say ni investors wako China ama wako abroad, wanahitaji documentation zako. Another thing ya last ya shamba yako, ensure umeconduct land search, ensure uko na beacon certificate. Kama ilikuwa subdivision, kuwa na ile mutation form. Kama ilikuwa ya transfer, una ile consent ya transfer with the landowner unini, umepata surveyor wako ako na green card. Sasa the seller akikuja kununua, unamfungulia file. Ukimfungulia file, hata mkipatana hotel, una historia ya shamba yako, na ndio maana unapata tu kujipanga tu. Ukipanga tu maneno yako, unamwambia land search, nilifanya land search last wakati nilikuwa nanunua tukisubdivide, hii ndio land search. After tuli subdivide, hii ndio mutation form. After tuli subdivide, surveyor alifika kwa ground, hii ndio beacon certificate. Those are the things that increase the value ya shamba yako. So hapa tuko Njogu Surveyors Office, courtesy ya Civic Education. Thank you.